Katika suratu Al-Isra, wala taqrabu zina, naha Allahu an qurbi zina qabla azina bidhatiha wa binafsiha. Allah amekataza kuikurubia tu kabla ya zina, msikurubie zina, akasema. Manake nini? Msitazame CD haramu. Manake nini? Msichati na masichana ya watu, wasichana wa watu katika ma Facebook, katika ma Twitter, katika ma WhatsApp. Usichati na msichana mkawa mnaongea mambo ya haramu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaikatu Rahman wanaandika chatting zako zile. Hai, mambo vipi? Poa. Waitwa nani? Naitwa fulani. Mashallah, jina lako zuri kama we mwenyewe. Taratibu ndio maneno yao. Sisi ni vijana tunawajua, tunapitia, tunaona wanavochati, wanaharibu mabinti wa watu wa Kiislamu. Sikiliza kijana wa Kiislamu, ikiwa una dada nyumbani, acha kutongoza binti wa Kiislamu. Ikiwa una mtoto wa kike, acha kutongoza mtoto wa Kiislamu. Ikiwa una mama, una shangazi, una khala, acha kutongoza mtoto wa Kiislamu. Katika Musnad ya Imamu Ahmad amepokea hadithi anna fatan min al-ansar, kijana mmoja wa Madina alikuja kwa Mtume siku moja, ya Rasulullah, idhin li bizina, idhan li bizina, ya Rasulullah, mimi na mtihani, siwezi kukaa siku nzima bila ya zinaa. Naomba mimi peke yangu niruhusu kufanya zinaa. Niko tayari kwenye jihad kwa mstari wa kwanza, niko tayari kwenye kila jambo mstari wa kwanza. Zinaa tu special peke yangu niachie, mimi ndio starehe yangu. Akina Umar wamesimama na mapanga wanataka kumpiga, hana aibu, hana adabu, anamwambia Mtume maneno kama haya. Mtume akasema mwacheni. Sogea, akasogea. Sogea tena, akasogea. Magoti yake yaliposhikana na magoti ya Mtume, alimwambia atardahu li ummik, una mama nyumbani? Akasema naam. Waonaje mama yako na wewe akitoka nje akaziniwa na mwanaume utaridhika? Akasema la, haiwezekani, mama yangu mimtaua kabisa kama mama yangu atafanya kitu kama hicho. Atardahu li ukhtik, dada yako utaridhika akifanywa hivi? Akasema la. Atardahu libnatik, binti yako utaridhika akifanywa hivyo? Akasema la. Atardahu liammatik wa likhalatik, shangazi yako, anti yako, mama yako mdogo wakifanya hivyo utaridhika? Akasema la. Mtume akamwambia kadhalika nnas, vile vile watu, ujue binti utakayemchukua ukamchafua, ukamwingilia, ukamchezea, ukamfanya unavyomtaka, binti wa Kiislamu ukamharibia heshima yake, ukamvuvua baibui lake. Mwingine maskini hajawahi kufanya mambo yale, bikira ukamtoa wewe, anaogopa, unamwambia hamna taabu, utazoea tu taratibu taratibu tu. Na wewe mama yako atafanywa vile, dada yako atafanywa vile. Idha kunta anta tuakis banat almuslimin fi shawari', ukhtak wa bintak wa ummak wa ammatak wa khalatak fasawfa yuakasuna fi shawari'. Ikiwa kazi yako laka jobless, akipita binti, anti wapendeza bana, hujambo anti, wamwita anti, bado wamtaka anti yako. Tazama ulivyochanganyikiwa wewe mzinifu. Sister ujambo, wamtakia nini sister yako wakati wewe wamwita sister huyu? Dada yako akitoka na yeye atapatikana kijana barobaro atamsumbua. Kama tadinu tudan, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Alimamu Shafii anasema man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bighairi dirhami, man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami inna zina dainun, inna zina dainun fa in ikhtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Atakaizini kwa pesa, matajiri wa Kiislamu leo mtu anapata pesa, akishapata pesa anamuasi Allah. Watu wanakwenda nje kutafuta wanawake India, Dubai, ma Hong Kong, wanakwenda kutafuta kuzini tu na wanawake, kisa ana pesa, ndani ana mwanamke mwema. Wallahi tunadhulumu hawa wake zetu. Wallahi wanaume tunadhulumu wanawake sisi. Wallahi mtu ana mke mzuri, mke wake mcha Mungu, mke wake sura yake nzuri, mke wake mzuri, wanawake wanamsifu fulani ana mke mzuri mashallah. Uzuri wa mke wake haoni, ana nyumba ndogo, ameshikwa na hawara. Sura ile hawara ukioanisha na sura ya mke wake tofauti kabisa, mpaka wajiuliza kampendea nini huyu? Huyu aweza kuwa house girl wa mke wake, ndio anampenda, anamnunulia saiti kiwanja, anamnunulia gari, anampa mapesa. Akiwa kazini akimbipu tu presha inapanda, anampigia hai hani, nitakupigia nipo kwenye meeting, nisubiri kidogo. Mke wake akimbipu bipu, halo we mwanamke sikiliza, niko kazini usinisumbue mimi. Mke wake wa halali anaona kero akimbipu, anaona kero akimpigia. Akija nyumbani anamwambia nikiwa kazini usinipigie simu, lakini yule hawara atamtesa anavyotaka yeye. Subhanallah, hii ni dhulma kubwa sana. Kumbuka mwanamke yule anakusitiri, amekuzalia watoto. Mwanamke yule matgasir maak, angalia alivyoshika nyumba yako, nyumba inapendeza, wewe unapendeza, familia yako anaitunza, lakini wewe hamuoni kama mke wako ni mzuri, unamdhulumu mke wako. Angalia usije ukamletea maradhi mke wako. Na wallahi tuko wanaume ambao tumewaletea maradhi hata wake zetu. Allahu akbar. Atakaizini kwa mapesa, kisa na pesa anaweza kumchukua mwanamke anayemtaka. Imamu Shafi anasema nyumbani kwake ataziniwa bure bure bila shilingi. Man zana yuzna bihi, atakaizini ataziniwa. Kisha akasema inna zina dainun, hakika ya zina ni deni. Jamani, ni deni ya ajabu sana. Ukichukua deni kwa mtu, wewe ndo unatakiwa kurejesha deni yake. Deni ya zina unachukua, binti yako atalipa na yeye lazima kaziniwe. Dada yako atatoka. Ukiona dada wa mtu hajatulia, dada zao hawajatulia, watoto wake hawajatulia, mabinti, shangazi zake hawajatulia, msiwalaumu wanawake. Wanawake wanalipa deni za wanaume. Wanaume wa ndani hawajatulia, wamekopa sana madeni nje, lazima arejeshewe deni zile na familia yake. Inna zina dainun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Kaa kitako, angalia ulivyochafua mabinti wa Kiislamu. Uliza wangapi uliowachezea, wangapi uliowavua nguo, wangapi uliowageuza geuza unavyotaka wewe, wangewaharibu. Alafu angalia, vuta picha dada yako na yeye anafanywa vile vile. Taimu ile uko guest house sehemu fulani, na dada yako barobaro na yeye anamfanya kama unavyofanya. Alafu angalia utaendelea au utaacha.